Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Unakotoka?
Huko kote wazima. Nimetoka sokoni nikaamua nipitie hapa.
Na nashukuru, karibu mwanangu.
Asante. Mama, mimi nimetoka sokoni nimeamua nipitie hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Mamangu, mimi nimechoka kwenye ile ndoa. Mama, ndoa ina manyanyaso, ina mateso mama. Hata amani ya ndoa yangu mimi sioni mamangu. Kwa hiyo nakuomba mamangu nisaidie kwa hili. Mimi nateseka mama. Amani iko wapi? Furaha iko wapi kwenye ndoa yangu mama? Kila siku kipigo, manyanyaso, mateso mama. Nimechoka.
Ah. Yaani mwanangu naongelea kuhusu kupigwa. Kupigwa kwenye ndoa ni jambo la kawaida. Eh? Yaani wewe kuna unapigwa. Yaani hata usishangae. Na ndio maana ukaambiwa ndoa uvumilivu. Kwa hiyo mwanangu, hapo inahitajika uvumilivu wa hali ya juu. Tena uvumilie kweli kweli. Na ndio maana siku unaolewa uliulizwa mara tatu, umekubali kwa shida na raha, ukasema ndio. Kwa hiyo mwanangu, vumilia.
Mama, hata kama ndo uvumilivu huo, mimi nimechoka mamangu. Kila siku ngumi, kila siku ngumi mama, napigwa manyundo mama. Mwanaume anapiga kama anapigana na mwanaume mwenzie mama. Leo hii nakuja kukuambia mamangu, kweli unaniambia mimi nivumilie? Mama, kuwa na roho ya huruma, mimi mwanao mama. Basi jali maumivu yangu. Mama, nateseka mamangu, mpaka nimekuja kukuambia mama, imenifika hapa. Mimi nashindwa kuvumilia mamangu. Mimi siwezi mama, nimechoka. Yaani ikiwezekana mamangu, naomba kaivunje kabisa ile ndoa. Mimi sitaki mama.
Yaani kwamba unamaanisha nini? Uachike? Yaani uombe talaka?
Ndiyo mama.
Ai. Tena ufanye mwanzo na mwisho. Kwanza kutamka tu nataka kuachika au kuomba talaka kwa mume wako ni dhambi kubwa. Unalijua hilo? Eh? Yaani umwambie mwanaume naomba talaka. Bibi wewe ni dhambi kama ulikuwa hujui. Na ndio maana ikaitwa ndoa, ndoa uvumilivu. Uvumilivu wenyewe ndo kama huo unapata majaribu. Eh? Hasa kwani kupigwa ni nini? Eti tena nisije nikasikia umeomba talaka kwa mume wako. Mwanangu, nakuomba uendelee kuvumilia kwenye ndoa yako. Na ndio maana siku unaolewa ukaulizwa mara tatu, umekubali kuolewa shida na raha, ukasema ndio nimekubali. Sasa mama, endelea kuvumilia. Upo? Tena usije ukasubutu. Yaani mwanangu uachike urudi hapa nyumbani. Uone kama utanifezelesha mimi kwa majirani. Watanichukuliaje? Eh? Mtoto wa kungwi kaachika. Hivi unategemea watu wataleta watoto zao hapa kwangu kuja kuwafunda mimi? Eti nitaishi vipi mimi? Yaani sitaki nikasikia eti umeachika au nikasikia mdomo wako unatamka ukaomba talaka kwa mume wako. Marufuku.
Kwa hiyo mama, wewe unakubali manyanyaso, mateso ninayopata kisa kazi yako mamangu? Kweli mimi mwanao mama, mpaka unanifanyia vitu kama hivyo? Kweli mimi mwanao mama?
Wewe ni mwanangu, mwanangu umeolewa. Siwezi kukuruhusu mimi eti ukaombe talaka kwa mume wako. Hiyo biashara siifanyagi na sitoifanya hata siku moja. Sitaki unitie aibu. Wewe hujui kama ukiachika ni fedheha kubwa hiyo? Eh? Ndoa uvumilivu, uvumilivu ndo kama huo. Endelea kuvumilia mwanangu. Vipi?
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, acha niende, maana yule mwanaume mwenyewe hapa nikichelewa tu mangumi mangumi. Ila mimi nimechoka hiyo ndoa mama.
Yaani mwanangu ipo hivi. Umesikia? Hebu jaribu kufikiria pale unapokosea, jirekebishe. Wewe kuna sehemu unakosea, ndio maana jirekebishe mwanangu. Hebu kaa ufikirie mara mbili mbili. Kuna sehemu wewe unamkosea yule bwana.
Mama tu anamtetea kila siku mpaka usikie mimi nimekufa, nadhani wewe ndio utafurahia.
Watoto wa sasa hivi jamani.